Hii la leo mimi ni founder, ni mwanzilishi wa NGO inayoitwa Tanzania Charitable Hospital Trust Fund iliyosajiliwa kwa sheria ya usajili wa NGOs mwaka 2009, sheria ile ya mwaka 2002, na NGO hii imesajiliwa mwaka 2009. Katika tukio la leo, kazi yetu kubwa ya NGO hii ni kushiriki kuchangia chochote kwa kazi inayofanya taifa hili, tusichangie na sisi mambo ya afya ya kinga na tiba, na hivyo tunajishughulisha pia kusajili vituo vya afya, iwe zahanati, iwe health center, iwe hospital au out service centers, vituo vya huduma ya kwanza, treatment camps, tuna organize seminars, workshop kwa ajili ya elimu ya afya. Sasa kwa siku ya leo tuna kituo hiki JPM Health Center. Neno JPM walipenda members wa hii NGO tangu zamani, walipenda kwamba itumike abbreviation ya hili ya founder wa hii NGO Jerome Peter Mkiramweni, kwa hiyo JPM kifupi. Tumeshasajili JPM Dispensary iko Goba, inafanya kazi. Tumesajili sasa JPM Health Center mwaka 2009, 2019, lakini tulikuwa hatujapata nafasi ya kuizindua rasmi. Kwa hiyo leo, siku ya leo tunaizindua rasmi. Na nia kubwa yetu ya kuizindua rasmi ni kwa sababu tunataka walengwa, wananchi walengwa, wakazi wa kata ya Tabata ya Kimanga, mtaa wa Tembo Mgwaza na mitaa yote ya jirani, Tabata yote na Segerea yote ifahamu kuwepo kwa health center hii na madhumuni yake ambayo ni kutoa huduma ya afya na kinga. Katika kinga, elimu ya afya bure. Katika tiba, kuchangia tu kidogo. Natoa mfano, kumuona daktari katika hospitali ya biashara, daktari mdogo kabisa haipungui 10,000 20,000, na daktari bingwa 30 50. Hapa kwetu kumuona daktari wa kawaida ni shilingi 2,000, sawa sawa na mwongozo wa NHIF. Kwa hiyo watu hawajafahamu fursa hii ya kuwepo kwa hospitali inayojali watu wa kipato kidogo, inayojali watu wenye matatizo ya ulemavu, watu wenye shida mbalimbali kama wajane, wamama wanaopata kwa bahati mbaya, unaweza kusema kwamba ni mimba ambazo hawakuzipangilia, hawana kipato cha kuzitunza na baadaye kuwatunza watoto. Kwa hiyo wanapata shida kwenda kliniki na kujifungua kwa gharama. Tunawapokea hao wote. Kwa hiyo makundi mbalimbali hayo ndio walengwa wetu, pamoja na kwamba watu wengine wote kawaida tunatoa huduma zao. Tunatoa huduma za kawaida katika OPD, outpatient department, consultation, vipimo. Tunao maabara yenye vipimo vyote muhimu. Tuna ultrasound ya kisasa kabisa. Alafu tuna uwezo wa kuhudumia wagonjwa hadi 100, lakini uwezo huo haujatumika. Ndio maana leo tunazindua rasmi, tueleze kwamba tumeshakamilisha, tumekamilika, tuko tayari, tuna uwezo wa kuona wastani wa wagonjwa 100 kwa siku. Tuna huduma ya kulaza wagonjwa, vitanda kwa vya kawaida jumla idara zote mbalimbali tuna vitanda 25, lakini tuna jengo maalum peke yake kwa ajili ya kina mama lenye leba, mahali pa kutunza kabla ya kujifungua na baada ya kujifungua, na wodi ya watoto. Tunayo Huduma ya upasuaji, upasuaji mdogo na upasuaji wa kawaida. Upasuaji mdogo, upasuaji wa kati, huduma zote hizo zinapatikana hapa, magonjwa yote, upasuaji magonjwa yote, mdogo na wakati. Upasuaji mkubwa tunashirikiana na hospitali kubwa zaidi. Kama nilivyokueleza mwanzoni, mimi ni mkufunzi wa Hubert Kairuki Memorial University na teaching hospital yake ni Kairuki Hospital. Kwa hiyo tunashirikiana na Kairuki Hospital, tunarifaa wagonjwa wale wenye bima na wale wenye uwezo kwenda katika huduma ya kitaalamu kama wakihitaji operation kubwa au vifaa vikubwa au vipimo vikubwa kama MRI na CT scan. Sio hiyo tu tunaoshirikiana nao katika kuhudumia wagonjwa kwa huduma ambazo hazipatikani hapa, ni pamoja na hospitali nyingine kama TMJ Hospital, Besta Diagnostic Center, Kinondoni Hospital, Mama Ngoma Hospital, recently kuna Saifi Hospital ambayo inaanza pale karibu na St. Peters, ambayo ina wataalam na vifaa vya kisasa. Sababu nyingine ya kupenda kuzindua rasmi ni kwamba waanzilishi na wakurugenzi wachache ndio wamejitoa sana, wametumia nguvu zao, akili zao, rasilimali zao kuanzisha. Hatujawahi kupata grant, hatujawahi kupata msaada. Kwa hiyo sasa baada ya kuona kwamba mahitaji yataongezeka, uwezo wetu umekuwa mdogo, tunapenda kuitangazia jamii yetu Tanzania nzima, kuwatangazia wafadhili, serikali, viongozi wa serikali. Serikali yetu ya awamu hii ya tano ni serikali yenye mapenzi mema na inayochapa kazi sana. Kwa hiyo tunakuja tukiiomba itambue kituo hiki ambacho ukichambua sana hapa ndio kituo cha afya peke yake katika kata ya Kimanga. Kwa hiyo kinaweza kikawa source ya kituo cha afya cha kurifaa wagonjwa kutoka zahanati nyingine na clinics nyingine. Kwa hiyo kikipewa nguvu au kikaingia katika mfumo wa private hospital government partnership, then utakuta kwamba labda serikali haitakuwa na haja ya kufungua kituo kingine kwa sababu inaweza ikatumia kituo hiki. Hili ni wazo ambalo tunaiambia serikali kwa sababu sisi ni wachapakazi na tunaiunga serikali katika agizo lake la kutoa huduma kwa wananchi wetu.
Taasisi yetu ya Tanzania Charitable Hospitals Trust Fund ni taasisi isiyo ya kiserikali ya kutoa huduma za afya ambayo imesajiliwa kwa msajili wa taasisi zisizo za kiserikali pamoja na Wizara ya Afya. Kwa hiyo tulikuwa tunaendesha huduma, kutoa huduma za afya kwa kufanya kambi za matibabu na kutoa elimu ya afya kwa raia. Tangu tulipoanzishwa tulikuwa tunafanya kazi hiyo, lakini baadaye tukaona kwa nini tusianzishe kituo cha afya. Sasa tukachagua hapa Kimanga kwa sababu kata ya Kimanga na kata za jirani za Tabata na Kisukuru hazina kituo cha afya cha serikali. Zipo dispensary, lakini dispensary inatibu maradhi madogo madogo. Maradhi makubwa makubwa kama upasuaji, dispensary haifanyi upasuaji. Wala vipimo, kwa mfano vipimo vya ultrasound na full blood picture kwenye dispensary havipo. Kwa hiyo tukaona hii kata ya Kimanga pamoja na kata za jirani za Kisukuru na kata ya Tabata havina dispensary, hazina kituo cha afya. Ndio maana tukaanzisha kituo hiki kwa lengo la kuwasaidia wananchi wapate huduma za afya kwa gharama nafuu, badala ya kwenda hospitali za mbali. Tukaamua kuwaletea huduma za afya jirani na majumbani kwao. Hospitali hii tulifungua mwishoni mwa mwaka 2019.
Ilikuwa sherehe ya uzinduzi tufanye mwaka jana, lakini ikashindikana kwa sababu ya janga la corona. Kwa hiyo leo ndio tukafanya hiyo, tukaamua tufanye hiyo sherehe ili kuitambulisha hospitali hii kwa wananchi wa maeneo haya waweze kuja na kupata huduma. Na kuanzia leo, kesho na kesho kutwa tutatoa matibabu vipimo bure. Wananchi wataweza kuonana na madaktari bingwa bure na kupata vipimo bure kwa siku ya leo na kesho na kesho kutwa, siku tatu. Kwa lengo tumefanya hivyo kuwasaidia watu ambao wengine wana matatizo ya kiafya lakini hawana uwezo wa kifedha, hususan walemavu, watoto yatima pamoja na wazee. Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa kuyasaidia makundi ambayo yana matatizo na hayana uwezo kama walemavu, watoto yatima na wazee.
Mimi naitwa Veronica Msele, mwenyekiti wa mtaa wa Tembo Mgwaza, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Tembo Mgwaza, kata ya Kimanga. Kwanza tunashukuru kwa zoezi hili ambalo limefanyika leo kwa ajili ya hiki kituo cha JPM ambacho ni kimezinduliwa rasmi, na pia nafikiri kimeweza kuwasogezea wananchi wa Tembo Mgwaza huduma ambayo kwa kweli ina unafuu kwa wale ambao wako juu na wako chini. Tunashukuru sana, ingawaje mazingira ya kwetu ya barabara ni mabovu, sio mazuri katika miundombinu, ila tunaomba serikali kama serikali, kwa sababu nao pia wamejitoa kuhudumia wananchi, labda serikali nayo ingetusaidia kuboresha haya mazingira ambayo ni mabovu kwa upitaji wa gari, labda zina mgonjwa akazidiwa, hatuna njia ya kupita. Kwa hiyo tunaomba pia serikali iangalie kwamba tunahitaji miundombinu iboreshwe kwa hili.
Labda kama serikali ya mtaa mmeanza mpango wote wa kufanikisha mpango huu?
Angalia huko. Kama serikali ya mtaa tumeanza kuboresha barabara, lakini kwa nguvu za wananchi, sio kwa serikali bado. Ila tulikuwa tunaomba pia serikali itusaidie, ingawaje tumeshatoa malalamiko. Tulikuwa na mkuu na naibu meya, tulikuwa na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Tumetoa baadhi ya barabara zetu zote ambazo ni hazipitiki. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba na hii mojawapo ambayo pia iko mbele ya kituo hiki cha afya kikubwa tu ambacho kitaweza kuwasaidia wananchi katika matibabu, katika afya zao.
Una rai gani kwa wananchi wa maeneo haya ya Kimanga?
Wananchi wanatoa rai kwa wananchi wa Kimanga pia tusaidiane hata sisi. Wanasema kilio uanze kulia wewe mwenyewe na ndio akija jirani yako naye atalia. Kwa hiyo hata wananchi wa Kimanga na wenyewe pia waone kwamba tuna umuhimu na sisi pale tunapoweza kusaidia katika miundombinu yetu, na wananchi pia nao tushirikiane kusaidia katika hili.
Yaani mimi namshukuru sana Mungu kwamba tumeletewa kituo karibu. Mimi ni jirani kabisa na kituo hiki, naangaliana na hospitali hii. Lakini ninachoomba serikali yetu, Rais wetu Magufuli ni mtu ambaye anajali wananchi wake. Tunaomba atutengenezee hii barabara ambayo inaangalia kwenye mlango wa kuingia kwenye kituo hiki cha afya, kwa sababu watu wanakuja lakini wanakwama, njia haipitiki. Kwa hiyo hao waliojenga barabarani waondolewe ili barabara iwe nzuri, wagonjwa waweze kuja wapite kiurahisi.
Kutoa shukurani kwa ukaribu ambao umeweza kujitokeza kwa kituo hiki ambacho ni cha JPM kwa ajili ya huduma za afya, na mazungumzo ya mkurugenzi wa kituo hiki ameweza kutuahidi kwamba huduma zake ni ziko chini kulingana na hali ya mazingira haya ambayo tuko nayo, lakini nasi pia tulikuwa na mapendekezo ambayo tuliangalia kulingana na mazingira ya karibu na kituo hiki kwamba barabara, umeme wa uhakika ni vitu ambavyo vinatusumbua sana. Umeme unakuwa na katika katika mara nyingi, barabara hazipitiki, mvua zikinyesha maji yanaelekea katika maeneo haya ambapo kimeweza kupatikana kituo hiki cha afya ambacho ni kikubwa na cha muhimu kwa afya zetu katika kata hii ya Kimanga. Ni hospitali kubwa katika Na eneo hili la Kimanga. Nasi kama majirani wa kituo hiki cha JPM tulikuwa tunaomba sana kupitia serikali za mitaa, kupitia serikali ya kata, hata wilaya, ili waweze kutusaidia na kuangalia miundombinu hii ya barabara, maji pamoja na umeme wa uhakika.